Zoezi la kuwapa watoto chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio type 2 lilianza rasmi hii leo mtaani Eastleigh, Nairobi. Mpango huu ukiwa unalenga hususan watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Hii ni baada ya sampuli ya maji taka iliyozolewa kutoka mtaani Eastleigh kupatikana kuwa na virusi vya maradhi ya polio type 2.
Kufuatia kupatikana kwa hiyo virusi, KEMRI ilituma hii sample kufanyiwa uchunguzi zaidi kule Atlanta CDC Laboratories, na ndiposa wakatuelezea kwamba imejulikana kwamba hii ni polio virus type 2.
Kupatikana kwa virusi hivyo kunatia hofu ya kurudisha taifa hili nyuma. Kisa cha mwisho cha ugonjwa wa polio kilishuhudiwa humu nchini ikiwa ni mwaka 2013.
Watoto watapewa chanjo ya polio, watoto wote chini ya miaka 5. Watu wetu watakuwa wanaenda nyumba kwa nyumba kupeana hii chanjo, na hii chanjo tena inapatikana kwa facilities ile ziko hapa Nairobi.
Tayari maafisa wa kaunti ya Nairobi wameanza kuwapa chanjo watoto mitaani na kulenga kufikia watoto 800,000 humu nchini katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili ikitarajiwa kufanyika mwezi Juni mwaka huu ikilenga kaunti 12 na kisha mwezi Julai na kulenga jumla ya watoto milioni 2.4.
Tumepitisha hii namba ya 800,000 kwa sababu najua kuna watoto wengine ambao hawako kwa hii hesabu, tungelipenda hata wafikiwe na hii chanjo.
Wataalamu wanahimiza wazazi kuwaruhusu wanao wenye chini ya umri wa miaka 5 kupewa chanjo hiyo isiyokuwa na madhara yoyote bali kuwakinga.
Hii shughuli imeanza leo tarehe 9 mwezi huu na itaendelea mpaka tarehe 13.
Kila pale mtoto anapopata chanjo hii na mkinga na maradhi hayo.
Hakikisha kwamba watoto wako nyumbani wapewe hii chanjo. Wale wenye wataenda hospitali watapata tena hii chanjo pale pale hospitali.
Wazazi wakionywa kuwa makini na wanao kupeleleza kulegea kwa viungo, kwani ni ugonjwa unaosababisha kupooza kwa sehemu za mwili. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.